Ile tunakubaliana inatumika bara, inatumika na visiwani. Imekabidhi madaraka yoyote kwa mahakama kuu. Yaani kama ile sheria imekabidhi madaraka hayo kwa mahakama kuu ya bara, basi mahakama kuu ya Zanzibar yaweza kutekeleza madaraka hayo kwa kiasi kile kile inavyoweza kutekelezwa na mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo si kweli kwamba jeshi la polisi kwanza linaweza kushtaki, lakini vile vile katiba imeeleza wazi kwamba kwa makosa yale ambayo hata kama makosa hayo yametengenezwa na mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge, basi mahakama kuu ya Zanzibar, kwa vile sheria ile ina apply mpaka Zanzibar, basi mahakama kuu ya Zanzibar uwezo wake ni sawa sawa na mahakama kuu ya bara. Moja. Lakini pili, makosa mengi ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ile ya ugaidi ya mwaka 2002, makosa karibia yote, makosa yale yanashtakiwa katika mahakama kuu. Kwa hiyo na sheria, katiba inasema ikiwa mahakama sheria ile imetunga kosa ambalo liko triable, yani linashtakika katika mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano, basi mahakama ya Zanzibar ina uwezo sawa sawa. Kwa nini sheria imeweka hivyo? Kwa sababu inajua kwamba kwa Zanzibar kama kosa limetendeka Zanzibar kuna mahakama kuu, kwa hiyo it should hiyo kesi ipelekwe mbele yake. Ndio msingi wa katiba. Kwa hiyo hilo nilitaka niliomba nilitolee ufafanuzi, na ndio maana tuko hapa. Asante.
Asanteni jamani, tunashukuru kwa kuhii na tunataraji kwamba mtawasilisha hayo, lakini pia tunamwomba Rais asubiri kama kuna watu wanataka kufanya ufafanuzi mdogo mdogo peke yao hapo, waruhusu interview dakika 2